Chuki yao haitazuia kuendelea kwao. Matukano yao haitazuia kuendelea kwako. Kukuongelea vibaya haitazuia kuendelea kwako. Furaha irejeshwe. Na kilichoondoa hiyo furaha, Bwana aanzane vita nacho kwa jina la Yesu. Goliathi aliyeondoa furaha kwa wana wa Mungu aondoke kwa jina la Yesu. Hii Disemba, hii Novemba, aachilie kwa jina la Yesu.
Bwana aliporejesha mateka wa Sayuni, tulikuwa kama waotao ndoto. Ndiko kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo waliposema wanadamu,
Wataongea na wataongea mazuri walioyaona kwako, maana watakuwekelea mabaya, wakuwekelee, wakuwekelee, wakuwekelee,
na badala yawe mabaya yataendelea kugeuka
yawe mazuri tu. Baadaye wataulizana, tulimshika kwa maneno ya vinywa vyetu, tulimshika kwenye makaburi, lakini mbona utukufu wake unaendelea kung'aa, unaendelea kung'aa.
Nasema uendelee kung'aa.
Katikati ya vita vyao endelea kung'aa, katikati ya vicheko vyao endelea kung'aa. Na ninasema kicheko kile ambacho ulikuwa unachekwa hautachekwa tena, maana itakuwa
wakiulizana imekuwaje,
imekuwaje, imekuwaje? Tulikuwa tunataka mambo yake yaharibike, imekuwaje, imekuwaje, imekuwaje? Tulimharibia majina, imekuwaje, imekuwaje?
Nao ukisikia wakiuliza waambie ni Bwana
Ndio.
ambaye aendi meetings na wale wa unaenda nao.
Amen.
Ni Bwana amefanya, ni Yesu amefanya.
Bwana.
Haleluya! Furaha irudi kwa jina la Yesu.
Furaha iliyopotea kwa ulimi wako, kicheko, furaha iliyopotea iregeshwe kwa jina la Yesu.
Iregeshwe kwa jina la Yesu. Hizi siku zimebaki tuingie mwaka ujao, furaha iregeshwe kwa jina la Yesu. Natangaza mara saba, furaha iregeshwe. Na nena furaha iregeshwe, furaha iregeshwe, furaha iregeshwe, furaha iregeshwe, furaha iregeshwe, furaha iregeshwe.
Number 3. Yes, number 2, ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kelele za furaha. Ndipo aliposema katika mataifa, watu wa mataifa. Yes, Bwana amewatendea mambo makuu, yataonekana tu. Hata ikiwa watu watapambana wayazime, yataonekana tu makuu ya Bwana.
Amen.
Maana kile Bwana amesema ndio hakuna wa kuzuia. Namba 3, Bwana alitutendea mambo makuu, tulikuwa tuki